Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Niko hapa kuwapongeza wana timu ya Mamelodi Sundowns. Hii ni timu machachari ya Afrika Kusini ambayo leo hii wamecheza na Al Ahly, timu maarufu na kubwa kweli hapa nchini Misri. Na kwa kweli tuseme mechi ilikuwa ni vuta ni kuvute. Muda wote wamecheza dakika hizo, kipindi chote wakitoka sare sare 0-0, ambayo ni nusu fainali. Kwa hiyo aggregate Al Ahly walikuwa na 0 na Mamelodi walikuwa na 1. Kwa hiyo Al Ahly alipoenda Afrika Kusini alifungwa goli 1 na hawa Mamelodi Sundowns. Alafu kwa hiyo kwa ujumla wametoka sare sare, lakini Mamelodi anapita kwa ajili ya fainali. Mpira kwa ujumla kadi ya vyanzo naona Al Ahly walipiga mashuti 16, Mamelodi walipiga mashuti 2 yenye tija. Kulikuwa kuna shoots za kukaribia kufunga. Al Ahly walipiga shuti 4, alafu Mamelodi kulikuwa kuna 0, kuna 0. Ball possession au kumiliki mpira, Al Ahly walimiliki kwa asilimia 55, huku Sundowns wakimiliki mpira kwa asilimia 45. Passes au pass za mpira nipe nikupe, Al Ahly walicheza pass 366 huku Sundowns walicheza pasi 315. Pasi zilizofika, yani successful passes, Al Ahly zilikuwa pasi 81, Mamelodi Sundowns zilikuwa pasi 74. Kadi ya njano, walipewa kadi za njano wachezaji wawili wa Al Ahly, huku Mamelodi Sundowns walipewa kadi ya njano moja. Kadi nyekundu Al Ahly hawakuwa nayo yoyote, lakini Mamelodi Sundowns alipewa kadi nyekundu moja, alipiga faulo matata, yamkini kidogo angemvunja jamaa mguu. Offside zilikuwa 7 za Al Ahly, halafu kulikuwa kuna offside 2 kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kona za Al Ahly zilikuwa 9 na kona za Mamelodi Sundowns zilikuwa 3. Niwapongeze sana wana South Africa, tunaita Janubi Afrikia. Nawapongeza kila laheri wa Afrika Kusini kwa kutamba mpaka nusu fainali, na tuwaombee kombe hilo walichukue dhidi ya washindani wenzao. Subscribe, share, comment. Libe TZ.